Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ni leo siku nyingine tena Bwana ametupa na tunamfurahia kwa neema yake hii. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena katika kipindi chetu cha tafakari ya leo, ambaye tunayo siku ya leo tafakari kutoka katika Luka sura ile ya 8 mstari wa 16. Biblia inasema, hakuna mtu ambaye akiisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mstari wa 16 unatufundisha kitu fulani ambacho kinahusu maisha yetu sisi ambayo ni wanadamu. Hakuna mtu ambaye akiisha washa taa yake huifunika. Tunazo balbu ndani ya nyumba, tunazo pia taa zingine ambazo ni za urembo ndani ya nyumba, tuna taa kwenye magari na kadhalika. Lakini tunaona kwamba huwezi kwenye taa ile ya gari ukaenda ukafunika kitambaa ama ukaifunika hivyo na karatasi ama na kadhalika wakati umeiwasha, kwa sababu dhumuni la taa kuwashwa ni ili mwanga uweze kuangaza. So kama taa iko, mwanga unahitajika, na unapohitajika mwanga, taa huwashwa. Sasa sisi ni wanadamu na Kristo Yesu ni nuru ambaye ndiyo taa yetu. Anapokaa ndani yetu ama tunapookolewa, tunategemewa kumdhihirisha Kristo kupitia ile nuru ambayo iko ndani yetu. Maana hiyo ndiyo taa sasa. Hiyo ndiyo taa ambayo taa hiyo haitakiwi kufunikwa. Na kama haitakiwi kufunikwa ama kuwekwa mvunguni, ina maana sipashwi kuficha wokovu wangu. Na kama sipashwi kuficha wokovu wangu, natakiwa ni utangaze wokovu wangu. Na kuutangaza wokovu, natakiwa nimtangaze Kristo Yesu. Natakiwa nimtangaze Kristo Yesu. Na kwa sababu hiyo natakiwa kumtangaza kupitia ile nuru inayoishi ndani yangu, ambayo kwanza kulikuwa na giza, na lile giza likafukuzwa na nuru hiyo. Giza ambalo lilikuwepo wakati huo ni giza ambalo lilitokana na aina ya maisha niliyokuwa nikiishi. Kwa hiyo kukawa na giza. Waefeso sura ya 2 anasema mstari wa kwanza, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Sasa tunaona kwamba ndani yetu kulikuwa na dhambi. Dhambi iliyokuwa ndani yetu ilifunika, yani ilitufunika ama ikaweka giza. Ile giza ikatufanya sisi tukawa wafu. Lakini sasa tumeipokea nuru ya Kristo Yesu. Na nuru ya Kristo Yesu ni wokovu. Wokovu tuliopokea sio dini, sio kitu cha mtu. Wokovu ni wa Kristo, ni wake Kristo. Sasa leo kuna watu tunafikiri ya kwamba wokovu ni wa kwetu, kwa hiyo sisi ndio tunagawia watu. Hapana, hatugawii mtu wokovu, na sisi wenyewe hatuna mamlaka ya kusimama juu ya wokovu kuwahukumu watu wengine ama kuona kwamba wokovu ndio huu na wokovu sio huu. Paulo alisema injili na ihubiriwe tu kwa namna yoyote ile. Kama ni kwa ajili ya matumbo ya watu, haya. Kama ni kwa ajili ya ule uwezo wa kuleta wokovu, sawa. Kama ni kwa ajili ya yote ile, ni sawa. Yupo ambaye anayekwenda kuihukumu kazi ya kila mmoja, anaipitisha kwenye moto. Lakini sasa tukija kwetu sisi wenyewe, makosa yakiwepo na yakionekana lazima yawekwe wazi, Na hiyo ndio tunazungumza sasa habari ya nuru, kwamba hatuwezi kulikumbatia giza, hatuwezi kuona giza liko ndani ya kanisa tukanyamaza eti Mungu ataenda kuhukumu. Nuru inapokuwa ndani yako, kwa maana nuru ndio inaliona giza, nuru inafukuza giza. Kwa hiyo nuru inapoiona giza inatakiwa ifukuze giza. Nuru inapoiona giza ndani ya mtu inatakiwa ifukuze giza lililoko ndani ya mtu kwa kumpa ukweli. Kwa maana unapopeana kweli ya Mungu kwa mtu na kumjulisha mtu makosa yake, ni kwamba unaifukuza giza iliyo ndani yake kwa wewe kumulika maisha yake kwa nuru ambayo iko ndani yako. Na ile nuru sasa yeye atayaona makosa yake kupitia ile nuru iliyoangaza kutoka kwako, na ndipo ataipokea ile nuru sasa. Ataiachilia giza iende, ataifukuza giza, na ndipo ataipokea ile nuru, na ile nuru itakuwa sehemu sasa ya maisha yake. Sasa ndo anasema hapa, hakuna mtu ambaye akiisha washa taa huifunika kwa chombo. Hatupashwi kufunika wokovu tulio nao, tunapashwa kuuangaza kwa watu na watu waweze kuona, waweze kuujua, ili waweze kuutendea kazi, waweze kuutendea kazi na maisha yao yaweze kuwa na nuru. Kwa hiyo kila mtu aliyempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake anapashwa kutangaza kweli ya Mungu na kukemea dhambi ionekanapo mahali kwa mtu yeyote. Kuikemea dhambi ni kuimulika ile dhambi kwa hilo giza kwa nuru iliyoko ndani yako, hata yule mtu aweze kuliona kwamba ala, kumbe hili ni giza, mimi sikujua ni kwa sitaki tena. Sasa unaweka wazi kweli ya Mungu na watu waweze kumpokea Kristo na hata watu waweze kumjua Mungu ni nani. Kwa hiyo sisi tuna nuru. Wewe uliyempokea Yesu una nuru, upaswi kuifunika na upaswi kuificha. Ndio maana unatakiwa wale watu ambao wanaishi katika maisha yasiyompendeza Mungu, tunawajibika kwa ajili yao mbele za Mungu. Tutakwenda kutoa hesabu endapo tutawaacha. Lakini Kristo Yesu alipokuja alifanya kazi ya kututengenezea mazingira ya kuiangazia, yani kuitoa nuru yake iangaze kupitia sisi. Na ataitoa nuru yake iangaze kupitia mimi pale wakati mimi nitaipokea nuru hiyo na kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa leo tunao wito katika tafakari ya leo kwamba nani ambaye yuko tayari kuruhusu nuru ya Kristo ikae ndani yake. Usifiche maisha yako ukaishi maisha ya kujificha, yatakuja kugharimu baadaye, kwa sababu ukiikimbia nuru iliyoko ndani ya mwanadamu ambaye ni Kristo Yesu anayekuangazia wewe, utaenda kukutana na nuru akiwa amekaa kwenye kiti cha enzi, kiti cha hukumu, kiti kikubwa cheupe cha hukumu, na pale makosa yako yatakuwa wazi zaidi tena katika ubaya, kwa sababu hakuna nafasi ya kutubu tena wala kutengeneza. Lakini Mungu kama ametupa neema hii ya kuturuhusu sisi kuichukua nuru ya Kristo na kukaa ndani yetu ili tuweze kuangazia watu wengine, na tukaitumia nafasi hii wakati neema hii ikaliko. Inaumiza na inasikitisha wakati tunaposhindwa kusimama katika nafasi hiyo. Lakini niseme tu kwamba kila mmoja anawajibika. Kila mtu anawajibika. Tunapozungumza habari ya kuisambaza Injili na kusema habari za Kristo, haimuhitaji mhubiri gani mkubwa aliyesoma na kadhalika. Inamhitaji mtu aliyeruhusu nuru ikaingia ndani yake. Na mtu aliyeruhusu nuru ikaingia ndani yake ni mtu aliyempokea Kristo Yesu. Na wewe na mimi ambaye umempokea na mimi nimempokea, tunawajibika katika hilo. Tunawajibika sana. Na nisikitisha sana, nitatoa ushuhuda mdogo alafu ndio nimalizie hapo. Unaweza ukakujenga na kukusaidia pia. Nilikuwa na rafiki yangu mpenzi mpendwa, hata nikimkumbuka sahihi na naumia, lakini kwa sababu imekuwa hivyo na basi hakuna tena cha kufanya sasa hivi. Na ndio maana nimekuja asubuhi ya leo na ujumbe huu kwako, ili kwa jinsi hiyo uweze kuchangamka na kuiruhusu nuru yako. Kama ulikuwa umeifunika kitambaa, ondoa hicho kitambaa, ondoa hilo bakuli, iachilie iangaze, maisha yako yaweze kumtangaza Kristo, maneno yako yamtangaze Kristo, mwenendo wako na matendo yako yote yamtangaze Kristo, maana kuna siku nitasimama mbele zake Bwana. Rafiki yangu huyu alikuwa ni rafiki yangu na alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, lakini kuna mahali alifika akayumbishwa na watu. Kwa mfano tunavyosema kwamba kuna watu wamechukua kwamba wokovu ni wao, kwa hiyo wakamchukua wakafanya naye kazi. Lakini kitu gani kilitokea huko mimi sijui, kwa sababu sikuwepo, ila nilihadithiwa na naomba hilo nihifadhi. Ikawa yule mama aliyumba sana, akawa anahangaika, mwisho wa kuisha akakosa jinsi ya kumtumikia Mungu, akapoteza dira kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo alikuwa ni mtumishi mzuri na Mungu aliweka kitu kikubwa sana ndani yake, ambayo hiyo nuru iliyokuwa imewekwa ndani yake angeweza kuiangaza, angewaleta wengi kwa Kristo. Lakini kwa sababu ya kuyumba akawa amefika mahali haelewi afanye nini. Kwa hiyo ikawa watu wana, huyu akimchukua twende ukafanye hivi anaenda, huyu akimchukua twende ukafanye hivi anaenda. Kwa hiyo siku moja Bwana akasema na mimi juu yake, na nakumbuka siku hiyo nilikuwa naye na nilikuwa naendesha gari na nilikuwa naye ndani ya gari. Nilizungumza naye njia nzima, tena sio kuzungumza kama mazungumzo, kukemea. Nilisikia hasira ya Bwana ndani ikizungumza kwa ukali, na nikasema naye. Bwana alikuwa anakasirika kutokana na ilionekana muda wake unaenda umeisha, wakati wa kufanya kila alichotakiwa kufanya unakaribia kufungwa, lakini yeye hajafanya chochote, bado anahangaika, mara huyu, mara ameenda kwa huyu, mara amefanya kwa hivi. Na hii iwe wito kwenu nyote watumishi wa Mungu ambaye mnashindwa kukaa mahali na kumtumikia Mungu mkiangalia maslahi yenu, mnajikuta mnakimbia huku na huku. Kumbuka kwamba muda haurudishwi. Kila muda ama kila dakika unayoipoteza imebeba hasara ama faida yako. Basi katika kupoteza muda huo wote aliokuwa nao siku hiyo, ndo nilisema, nakumbuka hata sijui, yani Bwana alisema, sio mimi nilisema, Bwana alisema kupitia mimi. Alikemea sana na akaweka msisitizo, akasema nenda kaanze kazi yangu, kwamba yeye alitakiwa kufanya kitu, kuna kusudi alibebeshwa, lakini akayumbishwa na watu. Kayumbishwa na watu ambao walikuwa wenyewe hawana mwelekeo. Wala sio kusema kwamba walikuwa ni watu wa kuweza kumbeba mtu aweze kusimamisha huduma yake. Basi alikuwa ni watu ambao walikuwa wamepoteza mwelekeo. Kwa hiyo wao wako kwa ajili ya kuangalia nani ana kitu ndani yake ili wamtumie ili kusimamisha ufalme wao. So ikawa hivyo, na akasema kweli umesema na mimi. Na nakumbuka siku hiyo alipata moto, nguvu mpya, ari mpya, shauku mpya, sema naenda kuanza. Katoa maelezo pale nyumbani kwangu naweza kufanya hivi na hivi, hivi na hivi, nikaweka hema hivi, kwanza mabati ninayo, kwanza hivi. Amekuwa ni mtu anahamahama akiwa amebeba mabati yake tangu alianza kanisa, sijui wapi, mara anabomoa, mara ameenda huku na mabati, mara anabomoa, mara anaenda huku, mara anabomoa. Sasa alihangaika kwa miaka mingi sana. Ndio akasema naenda kuanza hapa. Akasema sawa, lakini hakufanya hivyo. Ikatokea Bwana akaendelea kukasirika zaidi, kwa sababu siku zilivyokuwa zinaenda, kama nilivyokuambia, dakika hairudishwi, muda haurudi. Ilikuwa siku ndo zinaelekea kuyoyoma. Basi siku hiyo nikaona Bwana amenipa nimwalike aje kanisani, nikae naye tu ili niweze kuzungumza naye tena, na nikamwalika akaja. Nakumbuka nilikuwa na semina, nikakaa naye, lakini pia nikampa nafasi kama mtumishi wa Mungu, nikaheshimu mafuta yake, naye pia akaweza kufundisha, akawajenga watu, aliwajenga watu na akawatia watu moyo katika kile ambacho Mungu aliweka ndani yake. Alilia machozi katika siku hizo nilizokuwa nazo, akasema asante na Mungu akubariki kwa kunithaminisha tena. Hiyo ilinipa dalili ya kuonyesha kwamba nafasi yake alikuwa ameipoteza. Nuru iliyokuwa inaangaza ndani yake alikuwa amefunika bakuli. Nuru iliyokuwa ndani yake badili ya kuiangaza alikuwa amefunika kitambaa. Ikafika mahali ile nuru ikawa haionekani tena, kwa sababu Kristo alikuwa hawezi kufanya kitu tena, kwa sababu nuru ile imefunikwa. Mahali alitakiwa awepo ili aweze kuangaza, Bwana aweze kujitokeza na kufanya, kuonekana, kuwaleta watu wake, kuwafungua watu wake, kuwafundisha watu wake. Yeye alishindwa kukaa kwenye hiyo nafasi. Akatoa machozi siku akasema, mimi umeniheshimisha tena kwenye utumishi wangu. Nikamwambia ubarikiwe, mimi naomba uende ukafanye kile ambacho Mungu amekusudia ufanye. Natamani niendelee kuwa karibu na wewe ili niweze kukutia moyo na kukusimamisha katika lile kusudi. Ni kwamba siwezi tu kukuchukua nikwambie njoo ukae na mimi, kwa sababu najua kabisa kwamba Mungu ameweka kitu ndani yako, unatakiwa usimame. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya makosa hayo. Nataka nikutie moyo ukasimame, lakini tutakuwa pamoja. Hakuenda kufanya tena.
Na kwa sababu hakufanya kitu ambacho Bwana, nafikiri ile ilikuwa ni last warning, na kitu ambacho Bwana alifanya aligeuza lugha ya kuzungumza, akaanza kuzungumza naye kwa sura nyingine. Kwa hiyo Mungu alipofungua ukurasa mwingine wa mazungumzo ama kumsema naye ili kumrudisha katika nafasi, lugha hiyo pia hakuielewa. Yule mama alipigwa na ugonjwa akawa kitandani. Yaani tangu niliachana naye, na ninazungumza ni mambo ya miaka, sio nini, mwaka umeisha anaumwa, mwaka ukafuata anaumwa, ni kulazwa hospitali na kutolewa, kulazwa kutolewa, kulazwa kutolewa. Mazungumzo yake yakabakia tu kwamba yani nilichungulia kaburi karibu nife, nilichungulia kaburi karibu nife, nilichungulia kaburi karibu nife. Kwa hiyo kila alipokuwa anachungulia kaburi, Bwana anamrudisha ili atie moyo ufahamu aweze kuangazisha ile nuru iliyoko ndani yake, lakini bado hakuweza kuelewa hiyo lugha. Nakumbuka nilipata nafasi nikasema naye tena kidogo, lakini safari hii sikusema naye kwa nguvu. Niliona kama zile nguvu ziliondoka kwangu, kwa sababu sasa alibeba mwenyewe nguvu zake Kristo kwa kusema naye kupitia yale mapigo alikuwa anayasema kwa lugha hiyo. Kwa hiyo nilijikuta sina nguvu tena ile niliyokuwa nayo ya kusema naye, wala ile ari wala shauku ya kusema naye, na msisitizo ulipotea. Lakini niliweza kusema naye, nikazungumza naye, tukazungumza kama rafiki na nini, basi nikamtia moyo na kadhalika, na nikaomba pamoja naye. Lakini iliendelea vile kwa kipindi cha mwaka mzima na nusu, akiwa ni on and off hospitali, ni mgonjwa amelazwa mpaka anashindwa kulipa bili mpaka hivi. Maanake sasa mazingira yaligeuka akawa magumu sana, kwa sababu hiyo ni lugha Bwana alikuwa anasema naye, ili akimbilie pale kwake maguuni pake, fungue ile nuru aliyoifunika na kitambaa, ili Bwana aweze kuonyesha mastaajabu yake. Lakini hakuelewa lugha hiyo, na matokeo yake alilala katika Bwana. Ilibidi aondoke, aondolewe, ili ile nafasi apewe mtu mwingine, kwa sababu kuna watu walitakiwa kuingia katika ufalme, na yeye alizuia, kwa sababu kila alichopewa na alichotakiwa kufanyia kazi hakufanyia kazi. Kwa hiyo alilazimishwa kuondoka. Hiyo ndio kazi ama ndio kanuni ya Mungu, kama vile Musa alivyolazimishwa kuondoka. Alitamani kwenda kuingia katika nchi ile ya Kanaani, akaambiwa nai kutoshe, hauwezi. So ikawa hivyo. Sasa hii ikutie moyo, ikupe nafasi ya kuinuka wewe ambaye uliyelala. Nataka nirudie neno hili, muda ukikutupa mkono haurudi tena mkononi mwako. Dakika ikivuka hairudi tena kwenye maisha yako. Unaishi mara moja tu, kwa maana dakika moja utakayoiona sasa hautakaa uione tena. Utaiona dakika nyingine, lakini sio hiyo. Na kila dakika imebeba mambo yake, kazi yake, kusudi lake kwa ajili ya Mungu na kwa faida ya ufalme. Na mimi kama sitaweza kutumia muda wangu vizuri, nawajibika mbele za Mungu juu ya zile nafsi zitakazopotea. Nikutie moyo na nikupe nafasi ya kuweza kurejea kusimama. Na kama ulikuwa umeona kwamba umekwama, bado Bwana anaweza kusimamisha tena. Kwa maombi haya tutaomba, tutamsihi kwa rehema zake, yeye ni mwaminifu, atakurejesha kwenye nafasi, na uwe mwaminifu ukafanye. Nimekupa ushuhuda huu kuonyesha kwamba unaweza ukaisikia, unaweza ukawa na nuru, lakini ukaifunika bakuli. Wewe ni nani wewe ambaye Bwana alishasema na wewe habari ya utumishi wako? Wewe ni nani ambaye Bwana alishakuonyesha habari za utumishi wako? Wewe ni nani wewe ambaye Bwana alishakuonyesha na ukaanza na ukakimbia? Bwana anakutaka urudi kwenye nafasi yako. Fungua hiyo bakuli uliofunika kwenye hiyo taa. Fungua hicho kitambaa ulichofunika kwenye hiyo taa na ukairuhusu hiyo taa ikaangaze ulimwenguni. Dunia imeingia katika giza sasa. Taa ama taa ambayo inamulika katika maisha yetu ya wokovu na utumishi wetu ndio inatakiwa ifukuze giza ambalo sasa limetanda kila mahali. Kiingia kwenye mitandao kuna giza. Kila mahali kuna giza. Ukienda mashuleni kuna giza. Ukiingia kwenye ndoa kuna giza. Ukienda maofisini kuna giza. Giza limetanda waziwazi, shetani amelianika giza. Lakini wewe uliyebeba nuru ndani yako unaiangazaje? Fungua Toa hiyo kabakuli ulichofunika nalo taa yako na hicho kitambaa ulichofunika, na ukaiangaze nuru ya Kristo ulimwenguni. Hatuna muda mwingine, muda umetutupa mkono na Kristo karibu anarudi. Dalili zote zinaonyesha usiwe wa kubeba makosa ya kushindwa kusimama katika nafasi yako. Usiwe wa kubeba hesabu ya watu wengine ambao ulitakiwa kuwaleta kwa Kristo lakini wakaenda jehanamu kwa sababu wewe ulifunika taa yako. Funua hiyo taa yako iweze kuangaza kwa watu na watu wampokee Kristo. Mungu atubariki. Wacha niombe maombi haya. Mtakatifu wa Israeli, Mungu usiyeshindwa, unaweza. Tuko mbele zako. Tuna maneno machache tu tunataka kukuambia Bwana, kwa sababu umesema na sisi mengi. Yale machache tunataka kusema nawe ni haya. Tunaomba ukatusamehe. Tunaomba ukaturehemu. Tunaomba Bwana ukaturehemu, maana tumekukosea. Tumekukosea kwa sababu tuliacha kusimama, tuliacha kuangaza nuru yako, tukafunika taa zetu ambazo ni nuru yako iliyoingia ndani yetu baada ya sisi kukupokea, tukaifunika. Yesu, turehemu katika hilo. Lakini neno la pili tunataka kusema nayo ni hili. Tunaomba ukatupe neema ya kutukubali tena, ili ukatuingize katika tena nafasi ile ambayo Bwana tuliipoteza na kuiacha, ili tuweze kusimama kwa ajili yako, tuishi kwa ajili yako. Tujalie nafasi hiyo. La tatu, Bwana, tunaomba usituache. Roho Mtakatifu tusaidie kuondoa kitambaa kilicho katika nuru iliyoko ndani yangu, ili nuru ya Kristo ikaangaze kwa kuniongoza, kunishauri, kunifundisha, kunisaidia na kunifariji. Najiweka wakfu mikononi mwako, namweka baba yule na mama yule, kijana na mtoto yule mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukaiangaze sasa nuru yako katika kiwango chako, ili utukufu wako ukaonekane kwa watoto wako. Ni kweli shetani ameachilia giza, lakini sasa tunaruhusu nuru zilizoko ndani yetu zikaangaze na kufukuza giza ambalo limetanda katika ulimwengu. Kwa matendo mema tupe kuangaza, kwa maneno mema tupe kuangaza, kwa tabia njema tupe kuangaza, kwa mwonekano wetu tupe kuangaza, ili nuru yako ikamulike na watu wako wakakufikie wewe na hatimaye kuona ufalme siku ile ya mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki.